Mtu wa Mungu, dhambi inauficha uso wa Mungu. Dhambi haikimbiwi. Dhambi haimfanyi mtu kwamba anakokwenda huko mbele eti ataona baraka au ataona matokeo mapya. Dhambi inakufanya unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Dhambi ni mbaya. Dhambi usipoitubia kwa moyo wa kutubu kutoka ndani, dhambi usipoikataa, dhambi usipoiaibisha, itakuaibisha. Dhambi inatesa. Dhambi ni mbaya. Acha dhambi uende mbinguni. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya watu wenye dhambi, hakuja kwa ajili ya watakatifu. Bwana anazungumza na wewe jioni ya leo ya kwamba acha dhambi. Yesu anakaribia kurudi. Yesu anakaribia kuja. Acha dhambi ili Mungu akupe neema ya kwenda mbinguni. Kitabu cha Methali sura ya 28 mstari wa 13, Biblia inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Dhambi haifichwi. Hakuna mtu anayeweza kuificha dhambi yake. Dhambi haifichwi. Dhambi haifichwi kupitia sadaka. Dhambi haifichwi kupitia maombi unayoomba. Dhambi haifichiki kwa namna yoyote. Yaani ili dhambi isikufate, inakupasa uiaibishe na inakupasa uitubie kweli. Usifiche dhambi. Usifanye dhambi alafu ukasema kwa sababu sijaonekana na mtu basi ngoja niendelee. Dhambi inakutafuna kidogo kidogo. Dhambi inaua. Dhambi inatesa. Dhambi inakuondolea amani moyoni. Dhambi inakufanya kuwa mtu wa hofu. Ukitaka kufanya kitu unashindwa kufanya kwa sababu dhambi inaendelea kukutafuna. Alafu mshitaki wako anaendelea kukukumbusha. Tubu dhambi uwe salama. Biblia inatuambia kwamba yeye anayeziungama alafu utakapoziacha, Mungu yupo anayerehemu. Yuko Mungu anayesamehe kabisa. Yuko Mungu asiyehesabu uovu ulioutenda, makosa uliyoyafanya. Mungu haangalii wingi wa makosa, bali Mungu anaangalia moyo unaokubali kutubu na kuacha na kuungama. Wewe ungama, ungama mbele za Mungu, acha dhambi. Yesu anarehema. Mungu anakurehemu. Anatuambia kwenye Isaya sura ya 1 mstari wa 18, anasema njooni tusemezane. Asema Bwana Yesu anakuita leo uje usemezane naye. Anakuambia mwanangu, dhambi zako hata kama ni nyingi, zimekuwa nyingi mpaka kama damu, lakini yeye yuko Mungu anayesafisha, anakuosha, anakutakasa, unakuwa msafi kabisa, unatakasika kwa damu yake. Yaani jinsi atakavyokutakasa unakuwa msafi kiasi kwamba anakuambia kama bendera zitakuwa kama sufu, jinsi utakavyosafishika. Ni damu ya Yesu peke yake itakayokuosha. Damu ya Yesu peke yake itakayokusafisha. Ni Yesu peke yake anayeweza kukusamehe dhambi na kukuosha. Usifiche dhambi. Unapopata wito kama huu, kubali, njoo, semezana na Mungu. Urudi nyuma kutokana na mambo fulani fulani. Yesu leo anakurudia. Mwanangu Biblia inasema kwamba mwanangu usichukie kurudiwa na Bwana. Na Mungu anasema ya kwamba Mungu anayempenda atamrudia. Rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu. Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Mungu anaweza kutusafisha. Mungu anatakasa. Mungu anakufanya upya. Biblia yangu inaniambia kwamba tazama, ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya. Ukisharudi kwa Yesu, Yesu anafuta ya kale yote, Hata kama unaona ulikuwa na dhambi nyingi, umefanya uovu mwingi, umetenda makosa mengi, mpaka ukawaza kwamba je, kwa makosa haya na kwa uchafu huu, hivi kweli Mungu anaweza kanitazama? Kweli Mungu anaweza kanisamehe mimi? Lakini Mungu anasema kwamba njoo. Yeye yuko Mungu wa rehema, atakusamehe na udhalimu na makosa na maovu yote. Anakusafisha kabisa, unakuwa kiumbe kipya. Mungu ni Mungu wa rehema. Usifiche dhambi. Dhambi haikimbiwi kusema kwamba kwa sababu nimefanya hapa basi ngoja nikimbie niende sehemu nyingine. Mungu hakimbiwi. Mungu hafichiki. Macho ya Bwana yapo kila mahali, hata kuzimu yapo, hata baharini yapo, kwenye nchi kavu yapo. Hakuna mtu anaweza kukimbia uso wa Bwana. Mungu anazungumza na wewe, rudi, njoo utubu, njoo utengeneze na Mungu, baraka zako zipo. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo mapya. Usichanganyikiwe na kitu. Yuko Mungu anaweza kukusaidia. Yuko Mungu anaweza kukufungua. Yuko Mungu anaweza kufuta makosa yako. Mungu ni wa rehema. Mungu anatupenda. Mungu anatuwazia mema. Mungu hajatuchoka. Mungu hatuchoki. Mungu anatupenda kila siku. Njoo kwa Yesu, mrudie Yesu wako. Yeye ndio anayekuita. Sauti hii imetumika, lakini Yesu anazungumza na wewe ya kwamba rudi, bado ana mpango na wewe katika jina la Yesu. Yumkini ulishaisikiaga sauti nyingi, umesikia watu wengi akisema na wewe, labda wakati wako ulikuwa bado. Wakati ndio huu, wakati unaofaa ndio huu, majira ndio haya. Unasikia ndani ya moyo wako kusema sasa, kuanzia leo natamani nimrudie Mungu wangu, natamani nirudi kwa Yesu, natamani sasa kurudisha mahusiano yangu na Mungu wangu. Mwingine anasema ya kwamba sasa leo na mimi naanza maisha mapya, ngoja nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ndiwe uliyekusudiwa, wewe ndio Mungu anayekutaka. Basi fatisha maombi haya nyuma yangu kwa imani, Mungu anasamehe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku hii njema ambayo Mungu uliniandalia, ambayo Bwana kwa akili zangu sikujua ya kwamba kuna siku yangu Mungu utasema nami. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Tazama Mungu, niko mbele zako. Ninaomba rehema, ninaomba unisamehe. Baba, ninarudi nyumbani kama mwana mpotevu. Ninaomba unitakase, ninaomba unipokee. Ninaomba unipokee e Bwana. Naomba unisamehe. Nisamehe makosa yangu yote niliyokutenda kwa akili zangu timamu. Naomba unisamehe Baba yangu. Naomba unirehemu Mungu wangu. Naomba unitakase. Naomba unifanye upya. Mungu wa rehema, unayetupenda, unayeniwazia mema, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Mungu, ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, ninaomba Yesu uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mungu, ninakusihi unipe neema ya kukaa na wewe siku zote za maisha yangu. Ewe shetani, ninakukataa, ninakukana kuanzia sasa. Nimevunja maagano yote tulioagana kwa siri, kwa akili timamu au kutokuwa na akili timamu. Kuanzia sasa ninatoka kwenye maagano haya katika jina la Yesu. Shetani, ninakukataa na kazi zako na mipango yako na laana zako na matatizo yako. Kuanzia sasa mimi si wako tena katika jina la Yesu. Amen. Na acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtu huyu ambaye Mungu umemkusudia siku ya leo ya kwamba Bwana leo arudi nyumbani kwako, arudi kwenye shina, arudi kwenye kundi. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mwanaume huyu. Jina lako litukuzwe. Mungu, ninakushukuru maana Bwana umenitumia kama chombo kwa ajili ya kuzungumza na mtu huyu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninamkabidhi kwako sasa. Baba, naomba umwatamie, ninaomba umlinde, ninaomba umfunike na kumzingira, mfunike kwa mawa zako, mzingire kwa wigo wako katika jina la Yesu. Ninaikataa, ninavunja Lile agano, ninaipiga ile dhambi inayomjia kwa kasi, ile dhambi inayomtesa, dhambi ambayo ilikuwa inamsonga, kwa jina la Yesu ninamtenga nayo mbali katika jina la Yesu. Kila dhambi iliyokuwa inamsonga na kumrudisha nyuma, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu ninakukataa wewe dhambi. Ilo vazi ambayo ninakuaga ninamvaa, ninalichana katika jina la Yesu Kristo. Dhambi inayomsonga kwa haraka ninaitisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa neema, naomba mfunike mtoto wako huyu, mlinde kwa damu yako, mzingire kwa wigo wako, mfiche chini ya mbawa zako, adui asimuone katika jina la Yesu. Achilia utiisho wako juu yake katika jina la Yesu. Muondolee kiu ya dhambi, ondoa kiu ya dhambi, ondoa kiu ya dhambi. Ewe kiu ya dhambi, ninakuchomoa ndani ya moyo wa mtu huyu katika jina la Yesu. Toka kiu ya dhambi, toka, mwachilie mwanamke huyu, toka, mwachilie kijana huyu, toka, mwachie mwanaume huyu, toka, mwachilie binti huyu katika jina la Yesu. Toka kiu ya dhambi, toka kiu ya dhambi, toka na kuondoa katika jina la Yesu. Ninafuta ilo agano la dhambi, ninalikataa, ninalichomoa, ninalivunja katika jina la Yesu. Yesu akuatamie na kukulinda. Jitenge mbali na dhambi. Mungu amekusamehe, Mungu amefuta makosa yako. Usirudi nyuma, usikate tamaa. Yesu yuko pamoja na wewe.